Yesu
Milele oh,
nisiaibike.
milele oh,
Oh, milele oh,
milele oh,
nisiaibike.
milele oh,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
milele oh.
Saidia kumchapia Yesu shangwe tu nzuri za makofi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Saidia kumpa high five jirani yako, mwambie jirani, uko mahali sahihi.
Jirani, uko mahali sahihi.
Nyumba hii na sisi ni kizazi kinachofadhiliwa na Bwana.
Nyumba hii na sisi ni kizazi kinachofadhiliwa na Bwana.
Mfadhili wetu ni Yesu.
Mfadhili wetu ni Yesu.
Hatuna mzungu kutoka Denmark.
Hatuna mzungu toka Denmark.
Hatuna Muitaliano.
Hatuna Muitaliano.
Hatuna mtu wa kutufadhili.
Hatuna mtu wa kutufadhili.
Hatufanyi harambee.
Hatufanyi harambee.
Mfadhili wetu ni Yesu.
Mfadhili wetu ni Yesu.
Yesu anayefadhili nyumba yake, afadhili na nyumba yako, afadhili kazi yako, afadhili ndoa yako, afadhili biashara yako, afadhili uchumi wako, afadhili masomo yako, afadhili watoto wako, katika jina la Yesu.
Yesu anayefadhili nyumba yake, afadhili na nyumba yako, afadhili kazi yako, afadhili ndoa yako, afadhili biashara yako, afadhili uchumi wako, afadhili masomo yako, afadhili watoto wako, katika jina la Yesu.
Wewe jirani yangu, ninakutamkia baraka.
Wewe jirani yangu, nakutamkia baraka.
Mimi ni mwana wa kinabii.
Mimi ni mwana wa kinabii.
Mimi ni nabii wa Bwana.
Mimi ni nabii wa Bwana.
Ninakutamkia baraka katika jina la Yesu.
Ninakutamkia baraka katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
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 Amen.
Amen.
Mwongeze Yesu shangwe nzuri za makofi. Chukua nafasi yako nzuri uketi. My name is Evangelist and Apostle Emmanuel.
Jina langu ni Apostle Emmanuel.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya neema hii.
I thank God for the grace.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya kila mtu aliyeko mahali hapa.
I thank God for everyone who intern here.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kila kitu ambacho Mungu amekifanya kwetu.
We thank God for everything that did and done for us.
Lakini pia tunambariki Yesu.
And now we bless God.
Tumekuwa na maombi mahali hapa siku 7
We have been praying for 7 days
na tumemwona Mungu.
and we see God.
Tulikuwa hapa Jumatano,
We have been here on Wednesday,
Alhamisi na Ijumaa pia.
Thursday, and Friday too.
Tulikuwa hapa kwa ajili ya maombi
We have been here for praying,
na Yesu alionekana hapa.
and God, we see God here.
Hallelujah.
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 Nakukaribisha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuwa hapa.
I would like to welcome you. If it's your first time to be here,
Karibu nyumbani mwa Mungu.
you're welcome to the house of God.
Nyumba inaitwa Shilloh Prayer Center Church.
This house called the Shilloh Prayer Center and Church.
Mahali hapa ni kituo cha maombi.
Here, the center for prayer.
Tukiwa hapa tunamuita Bwana.
If we're here, we call God.
Vipofu wanaona, the deaf, I don't know,
Vipofu wanaona,
viziwi wanasikia,
viziwi wanasikia,
mabubu pia wanasema.
mabubu wanasema.
Tunambariki Yesu.
We bless God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Before I start,
Kabla sijaanza,
I want to introduce to you my assistant.
nataka nikaribishe kwenu msaidizi.
God has given me an assistant.
Mungu amenipatia msaidizi.
I thank God for him
Nashukuru Mungu kwa ajili yake,
because
kwa sababu
it was not flesh.
haikuwa rahisi.
It was not flesh and blood.
Haikuwa rahisi kwa damu ya Yesu.
Haikuwa damu na nyama.
Haikuwa damu na nyama.
But Jesus revealed it to me.
Lakini Mungu
Hallelujah. Alinionyesha.
alinionyesha Yesu.
God revealed it to me.
Mungu amenionyesha,
And God called one of us. And God called one of us
na Mungu ameita mmoja kati yetu
to be a pastor.
kuwa mtumishi.
Hallelujah.
Haleluya.
To be a pastor.
Kuwa mtumishi,
To be a pastor.
kuwa mchungaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Difficult.
Ni ngumu.
Seems somehow difficult to him. Hallelujah.
Amen.
It seems somehow difficult. It is like it is difficulty,
Inaonekana kama ni ngumu,
but the ways of God are perfect.
lakini njia za Mungu ni kamilifu.
The ways of our God are perfect.
Njia za Mungu ni kamilifu.
And what I want you to do, kila nataka wafanye,
Kile nataka, what I want to do,
yes, I want you to respect him as you respect me.
nahitaji kila mmoja amuheshimu
As you respect me.
kama unavyomheshimu mtumishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Consider him as a priest
Mheshimu kama mtumishi,
because God has chosen him
kwa sababu Mungu amenichagua
and God has anointed him.
na Mungu amempaka mafuta.
Anointing
Mafuta
is for anyone
ni kwa kila mmoja
and any time.
na muda wowote.
When God chooses,
Kama Mungu amechagua,
God anoints a person.
Mungu anampaka mafuta.
Hallelujah.
Haleluya.
And as I speak
Na napoongea
in the name of Jesus, I anoint the man of God.
kwa jina la Mungu, namtakasa mtumishi wa Mungu,
I anoint him.
namtakasa.
Ninampaka mafuta
I anointing
with the Holy Spirit and power.
with the Holy Spirit and powerful,
And he's going to walk in miracles.
and is going to work in miracles. Anaenda kutumika kwa miujiza.
Kwa miujiza. Hallelujah.
Hallelujah.
Can you please come, man of God? Kimshangilia Yesu tu kwa makofi mengi na mazuri. Hallelujah, hallelujah. Can you take a microphone? Take that one. Take that one. Hallelujah.
Hallelujah.
Anointing. Upako
Upako, anointing,
can go to anyone.
inaweza enda kwa moja, kwa kila mmoja.
Hallelujah.
Hallelujah.
God never anoint the perfect one.
Mungu hawezi kumchagua aliye kamili.
God never anoint the perfect one.
Mungu hawezi kuchagua, hawezi
Kuchagua aliyekamilika.
aliyekamilika.
But God chooses a person,
Lakini Mungu anachagua mtu
then he make him perfect for his work.
na kumfanya kuwa perfect kwa kazi yake.
Hallelujah.
Amen.
Mungu
God
anamchagua tu mtu,
choose a person,
alafu akishamchagua
and if he choose,
anamkamilisha.
make him perfect
Anamkamilisha kwa ajili ya kazi yake.
to his work.
Hallelujah.
Hallelujah.
God never chooses the one who is anointing,
Mungu hawezi kumchagua ule aliye mwenye upako.
mwenye upako. God chooses those who have no anointing,
Mungu anachagua wale hawajapakawa,
wale ambao hawana upako,
wale those who have no anointing.
anointing. Then he anoint them
Then anawapaka
with the gifts of the Spirit.
kwa zawadi ya Roho.
And there are many gifts of the Spirit.
Kuna zawadi nyingi:
Speaking in tongues, kunena kwa lugha,
kunena kwa lugha,
translating tongues,
kutafasiri lugha.
lugha. God always do different to the.
Mungu anafanya tofauti na watu wanavyofikiri.
Kwa hiyo Mungu anaweza akamchagua mtu ambaye hata watu hawakufikiri.
Therefore, God can choose anyone so that people can never sing.
Paulo
Paul,
mtume wa Mungu,
the man of God,
wakati huo alikuwa anaitwa Sauli.
that time called Saul,
Alikuwa ni muuaji, anaua kabisa, chinja chinja.
the killer, killing, killing.
A murderer.
A murderer.
Chinja chinja.
Killing, killer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Lakini ikatokea siku moja tu Yesu akamzungumzisha.
But one day, God took to him.
Akamwambia, Sauli, Sauli,
Tell Sauli, Sauli, why are you making me?
kwa nini unaniudhi? Kwa nini unaniudhi?
Why? Kwa nini unaniuzi?
And from that day
Tangu siku ile
Sauli akabadilika.
Sauli akabadilika. And Sauli changed.
Mungu akambadilishia jina.
And God gave his new name.
Mungu akampa jina jipya.
God give him new name.
Akampa jina jipya.
God give him new name.
Akampa jina Paulo.
He gave name Paul.
Alafu Paulo sasa akaanza kwenda kuwahubiria aliyokuwa anawawinda kuwachinja.
And Paulo go to preach to those who was killed by Paul.
Wakati anaenda kuwahubiria, wao wakawa wanamkimbia.
And that time go to preach, they learn.
Wakafikiri amekuja kuwachinja.
They knew they come to be killed,
Kumbe amekuja kuwahubiria zile habari ambazo wao pia wanazihubiri.
but came to preach them.
Kwa hiyo unaweza ukaona Mungu anaweza akamchagua mtu yeyote.
Now you can see God can choose anyone.
Hallelujah.
Hallelujah.
God never chooses the perfect one.
Mungu hawezi kumchagua aliyekamilika.
God chooses a person and he make him perfect.
Mungu anachagua mtu na anamfanya kuwa sawa.
God never chooses the anointed one.
Mungu hawezi chagua aliyetakaswa.
Lakini Mungu anamchagua mtu and he anoint him.
But God chooses anyone na kumpaka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunamtukuza Mungu.
We thank God, and myself I thank God.
Na binafsi mimi namtukuza Mungu. Nafikiri na wewe pia unaweza kumtukuza Mungu.
I think when you can thank God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo so this man from today anaitwa Pastor David. Hallelujah. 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 Jina lako la ajabu Bwana, jina lako la ajabu Bwana, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu Bwana, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu, jina lako la ajabu Bwana. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo popote pale nitakapokuwa naenda, nitakuwa naenda naye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mwezi Septemba tuna safari ya maombi.
Amen.
Tunaenda kuomba Kilimanjaro.
Amen.
Kule pia nitaenda naye.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na siku zinapozidi kuna tutaenda kupanda makanisa. Na kuna watu nilishawaambia hapa tutaanzia Kakonko, naye nakumbuka niliwaambia.
Amina.
Tutaanzia Kigoma, tutapanda kanisa kule Shilloh Prayer Center Church.
Amen.
Tukienda kule kupanda kanisa pia tutaenda naye.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Alafu niliwaambia pengine tutaenda wapi baada ya hapo? Bunda. Bwana asifiwe. Tutaenda Bunda. Tukienda Bunda pia tunapeleka Shilloh Prayer Center Church.
Amen.
Tutaenda naye.
Amen.
Baada ya hapo tutaenda Kagera. Tukienda Kagera tunapeleka Shilloh Prayer Center Church, tunaenda naye.
Amen.
After that tunaenda Misasi.
Amina, Misasi huko kwetu. Amina.
Kumbe wewe ni wa Misasi.
Amen.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tutaenda Misasi kupanda kanisa pia tutaenda naye.
Amen.
Karibuni sana. Amina.
God never called the equipped one.
Mungu hawezi chagua aliyechoka,
God never chose the equipped one, the equipped aliyejengwa.
aliyejengwa.
God equips the one who he chooses.
Mungu anachagua ule aliyemchagua.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu achagui wale wenye ustadi na maarifa.
God never choose those have
Mungu anawapa ustadi na maarifa wale aliowachagua.
God.
Amen.
Leo nilikuwa namshuhudia nikamwambia, siku ya kwanza nimeanza kuhubiri nikasikia moto ndani yangu. Wakati huo nilikuwa shule, nilikuwa sekondari, shule ya sekondari Igeregere, wa Igeregere, haleluya.
Sasa nikaenda kuhubiri shuleni, nikajikoi kabisa, I want to preach. Nikahubiri dakika ya kwanza, nikaona kama nimeshamaliza robo tatu ya mahubiri yote. Dakika ya pili, dakika ya tatu nikasema, wapendwa, neno la Mungu limeishia hapo leo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikahubiri dakika 3 tu.
Amen. Tatu.
Alafu baadaye nilipotoka nyumbani, nilipoenda nyumbani nikasema, mbona Mungu kabisa ameniambia naweza nikafanya hii kazi, alafu mbona siwezi? Kwa hiyo nilikuwa namchukua Glory. Kwa sababu Glory alikuwa chekechea, kitu kama hicho. Alikuwa sekondari, alikuwa chekechea. Kwa hiyo nikawa namwambia kaa hapo, akikaa naanza kumhubiri, anashangilia. Haleluya.
Amen.
Namhubiria. Namwambia neno la Bwana linasema. Wakati namwambia soma kitabu fulani na hajui kusoma, ni mdogo. Namsomea, namhubiria. Nikaona haitoshi, nikawa nasikiliza mahubiri kwenye redio. Wale wanakuwa nasikilizaga ile HHC live ile ya Eugene Mlisa. Kwa kuna kipindi cha saa 3 usiku inaitwa Saa ya Tumaini. Kwa hiyo ninamsikiliza Eugene Mlisa. Wakati huo niko kama nasoma, wazazi wanajua nasoma, kumbe nasikiliza Eugene Mlisa anahubiri namna gani. Na kalili neno aliloanza nalo kuhubiri mpaka alilomaliza kuhubiri. Alafu nikiwa naenda shule nakuwa naenda huku nafanya rieso. Eugene Mlisa alihubiri nini jana usiku? Na yakalili aliyohubiri jana. Alafu nikitoka shule naambia Glory kaa hapa saloni kupiga injili. Akikaa pale naanza kumhubiria lile alilohubiri Eugene Mlisa. Lote nimekalili namhubiria. Kwa hiyo Mungu huwa hawachagui walio na ustadi, lakini Mungu anawapa watu ustadi aliowachagua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukashangaa wewe tu leo Mungu akakuchagua akakwambia sasa nenda uanze kuhubiri. Kwa hiyo ukichaguliwa na unaweza ukawa unasafiri unaenda kwenu Serengeti, ukashangaa umesimama mule Kisire. Ukaambia jamani wapendwa, naomba niwashirikishe habari hizi. Nimekaa nimesikia moyo wangu hauna utulivu. Haleluya. Moyo wangu hauna utulivu, naomba niwashirikishe. Bwana asifiwe. Serving God is not a white collar job. Inataka sacrifice. Yaani ujidhabihu. Kuna wakati Mungu anakuambia ujitoe mpaka mwenyewe unajiogopa. Mbona najitoa mpaka najiogopa. Haleluya. Haleluya. Kama umeitwa na Mungu wa kweli kabisa na sio mtafuta hela. Unajua kuna roho mtaka pesa, kuna roho mtaka fujo, kuna roho mtaka vitu, alafu kuna Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Huyo ni roho gani mliye naye makuhani? Ni Roho Mtakatifu au roho mtaka fujo? Kuna roho mtaka fujo, kuna roho mtaka vitu, kuna roho mtaka mali. Biblia inasema kwa kitabu cha Mathayo kwamba msije mkawa kama wachungaji wa mishahara ambao wao kondoo si kitu wanachowaza, ila wanachowaza ni kuyanenepesha matumbo yao. Biblia imesema hivyo. Haijatumia lugha nzuri ya kuwapamba pamba na kuwalemba. Ni kweli si wapo. Lengo kubwa ni kunenepesha matumbo. Lakini kondoo wa Mungu wala si mawazo yao. Anasema tena wao wanaweza wakamwacha kondoo mmoja akimbie, alafu wakabaki na amani moyoni. Lakini mchungaji wa kweli anawaacha 99, anaenda kutafuta mmoja aliyepotea. Haleluya. Nataka tuanze hii kampeni nyingine. Inasema rudi nyumbani, baba anakuita. Haleluya. Haleluya. Nataka tuanze hii kampeni. Yeyote wa hii madhabahu ambaye aliwahi kuja hapa arudi nyumbani, Yesu anamtaka. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu gani? Mchungaji wa kweli anaacha 99 kwenye zizi, anaenda kutafuta mmoja aliyepotea. Kwa sababu hakuna haja ya kuhubiri injili kama we are not in the race for souls. We are here for the race. Tupo kwenye mchaka mchaka, tunatafuta nafsi nyingi za kupunguza zitakazoenda kuzimu ziwe chache. Shetani yupo kwenye mbio, yupo kwenye mchaka. Yupo kwenye mchaka mchaka. Just sit with the microphone there. Ah, okay. Fine. Shetani yupo kwenye mchaka mchaka. Nilishamuombea na nilishampaka mafuta kwa nguvu kubwa, na uwezo wa Mungu ulionekana hapa. Ilikuwa Ijumaa usiku. Tunamshukuru Mungu na tunamtukuza.
Kwa hiyo ilikuwa ni kuwatambulisha tu. Bwana asifiwe. Shetani yupo kwenye mchaka mchaka, anatafuta nafsi. Kama vile ambavyo kwenye mchaka mchaka kutafuta nafsi, na sisi pia tupo kwenye mchaka mchaka to win more souls for Jesus. Hallelujah. Yupo kwenye mchaka mchaka, anatafuta nafsi nyingi za watu, nyingi nyingi. Ndio maana ukienda ukiwa kwenye basi unasafiri, unatoka hapa unaenda Tabora, mwanzo mwisho unaona zinaa kwenye basi. Kwa sababu gani? Shetani yuko kwenye mchaka mchaka anatafuta. Na acha nikwambie, kuna vitu vinafanyika sio tabia mbaya, ila ni ajenda za kuzimu zimesimika vitu fulani vifanyike duniani. Wewe unafikiri ni kawaida baba kubaka mtoto wake? Ni kawaida mtu mume, mtu mzima wa miaka 30 kwenda kulawiti mtoto wa kiume wa miaka 3? Sio kawaida. Unaweza kumhukumu, ni kweli wanafungwa maisha, lakini unatakiwa ujue kabisa kwamba hii ni ajenda ya kipepo ya shetani. Kuna wakati ulipita ukaona unasikia ushoga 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 ushoga. Bwana asifiwe. Wanawake matumbo yanauma. Kuna wakati mwanamke akiona kijana anafanya vile anasikia tumbo linauma. Unajua tumbo la uzazi wewe? Haleluya. Wale wenye matumbo ya uzazi tuseme amina. Wale wenye matumbo ya ugali pia tuseme amina. Haleluya.
Hallelujah.
Tumbo la uzazi linauma. Akiangalia mtoto wa kiume lijali, mwanamke amezaa ili anasema ili dume jembe hili. Hilo litaenda kuniletea wakamwana. Liende lilete watoto, wazaliwa watoto wanafanana na bibi. Huyu kafanana na nani? Na bibi. Bwana asifiwe. Ama anasema kwa kikule ni kwako.
Praise God.
Huyu amefanana na sokoro wake. Alafu badala aende alete wanaofanana naye. Bwana asifiwe sana. Mtoto aende alete watoto wenye macho kama ya mtume, yenye macho ya kudumbukia. Kinyeshewa mvua macho ya loani. Bwana asifiwe. Yeye anaenda anaamua awe mwanamke. Anapaka na wanja. Anaweka na lipstick. Anavaa na heleni. Anabandika na kucha, anapaka na rangi. Alafu anatafuta biashara ambayo itamkutanisha na wamama wenzake. Very sad. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Anatafuta na biashara ambayo itamkutanisha na wanawake wengine.
And find a business. This can make him meet with other woman.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Alafu sasa anakuwa anatembea kama mwanamke.
And he walked like a woman.
Alafu mama yake moyoni anaumia.
And her mother gets sick.
Unakuta wamama wanazeeka, alikuwa anatakiwa azeeke lakini anazeeka tena mara mbili kwa sababu ya magumu.
And the mother is too old because it's so
Difficulties.
difficult.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mtoto wa kiume alitegemea John awe John. Shangaa John ikawa Johnny. Bwana asifiwe sana. Inauma. Lakini ajenda za shetani.
So sad.
Bwana asifiwe. Ni ajenda za nani? Ni ajenda za shetani.
The Satan gender.
Yaani ukiangalia TV
If you look the TV, if you watch the TV,
unaona wanaume wote wamesuka nywele,
you see all men like women.
wamevaa hereni,
They nailed links
wamepiga makeup ya laki, makeup nzito, heavy makeup.
make up nzito.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Makeup amepiga na lipstick amepaka. Alafu akiwa anaimba pale anakuwa anajilambalamba midomo kama mama hivi. Unafikiri ni vitu vya kawaida?
Do you think that is it?
Ni ajenda za giza.
That is,
Bwana asifiwe.
praise God.
Ni ajenda za shetani.
The dark agenda.
Kwa hiyo hujaisikia, niliona juzi kuna mtu mmoja alikuwa anatoa matangazo, nilikuwa na mke wangu. Sasa huyu mtu alikuwa anatangaza magodoro ya upepo. Akawa anasema nunua magodoro ya upepo mama. Watoto hawalali na wajomba, dunia imebadilika. Lakini zamani ukiwa na uncle, si you feel comfortable.
Lakini sasa hivi wanatangaza matangazo, wanasema watoto hawalali na wajomba.
Na wajomba.
Dunia imebadilika. Wajomba watawafanya nini? Watawafanya mifanyo. Bwana asifiwe.
Praise God.
Sisi zimeshasikika taarifa nyingi, amelawitiwa na mjomba wake. Mama anaamini huyu ni mdogo wangu, kalale na mtoto. Nenda kulala na katoto, katoto kanalawitiwa. Hujasikia wanawake wanasema wanaume wote ni mbwa? Hata msiwaite mbwa, ni ajenda za shetani. Kama kuna mwanamke hapa anatakiwa ashughulike na kizazi chake.
If there is a woman here, how to deal, should deal with kids, her generations.
Her generation. Hallelujah.
Hallelujah.
Lazima ashughulike na kizazi chake.
How to deal with your generation.
Kwa sababu kizazi, the generation, shetani anadili nacho sana
Because the generation they will deal with
ili aharibu kizazi.
to destroy the generation.
Maana akisha haribu kizazi
After destroying the generation,
atakuwa ameharibu dunia.
they will new destroy the world.
Atakuwa ameharibu dunia.
Will destroy the world.
Kwa hiyo dunia itakuwa dunia ile yenye uharibifu,
So the world will be destroyed
kwa sababu shetani alishaanza kwanza kuharibu kizazi.
because devil is already destroyed the generation.
Alafu kuna vitu watu wanasema unajua ni hormone imbalance.
And then some people call it hormone imbalance.
Mungu njia zake ni kamilifu.
God's ways is so perfect.
Perfect. Kwa sababu Mungu njia zake ni kamilifu,
Because God is very it's perfect,
hawezi akamuumba mwanaume alafu akampunguzia homoni za kiume.
never create a man and move his hormones.
Ukiona kitu kimetokea cha hivyo, jua kabisa ni ajenda ya shetani.
If you see something happen like that, you know that is his gender.
Kwa hiyo wakati unamlea mtoto wako wa kiume,
When you
when you are bringing your boy, hallelujah, hakikisha unamlea kiume.
your boy, hallelujah, make sure you treat him like a man.
Mlee kiume,
Treat him like a man,
sio kimandazi mandazi.
not like mandazi.
Mlee kiume.
Treat him like a man.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Kuna wakati mwingine muoneshe giza likoje.
There's a time you can see him with darkness, how darkness is.
Muoneshe giza likoje.
Show him how darkness is.
Sio kabla luku haijaisha. Sasa luku itaisha kesho, naweka umeme leo. Acha luku iishe.
Let
Wakae gizani, wapikie tochi.
them stay in darkness.
Ili wajue luku inanunuliwa na hela. Sema amina kama unaelewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kuna wakati acha movie zisiwepo. Si ni wasaidizi?
They help us.
Wasiwasaidie watoto wako.
They can help your child.
Jitahidi wasiwasaidie.
It's like
Wao watoto wako hawajawaajiri au wasichana wa kazi.
because that children are not employed them.
Hao watoto wako hawajawaajiri. Wewe ndio unamlipa msichana wa kazi nini? Mshahara. Huyo msichana wa kazi akusaidie wewe, asiwasaidie watoto. Utazaa mtoto unakuwa nyonde nyonde. Nilikuwa form 6, nimesoma na jamaa, tuko darasani, tumefunga na kuomba, tunaenda kufungua, tupo wavulana tupo. Tunaenda kufungua, niambia mtumishi, unajua nilikuwa katibu wao, nilikuwa kiongozi wao. Ananiambia sasa mtumishi, wakati huo tulipataga changamoto fulani ya kimasomo, nikamwambia sasa iwe isiwe lazima tufaulu. Na nikawaga nawapigisha maombi jalamba mpaka shule ikasema wale walokole sasa hivi ni 4G. Wakaanza walokole wa 4G. Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwa sababu nilikuwa nikiwaingiza kwenye chumba, ile chumba ya darasa tunaabudia, nafunga milango alafu nasema humu tunaomba mpaka kila mtu aone mbingu imefunguka.
That time I was entered into the room and closed it and I said we are praying until
Heaven open.
the heaven open.
Tunaomba kabisa.
We played.
Sasa tukimaliza tunafungua, tunasema sasa hakuna kwenda kulala, kila mtu kwenda kusoma kwa bidii.
After finishing, then we said
Alafu na siku tukawa tumepanga za kufunga na kuomba
yesterday we are planning to play and fasting.
and fast. Sasa wakati wote tumepanga siku za kufunga na kuomba, inabidi tufungue jioni.
That time we're planning to fast and play, we have to in evening.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wakati wa kula chakula cha jioni, inabidi tupike chai, si tumefunga. Kwa hiyo siku akaniambia, mtumishi, naomba mimi chai ya leo ya kufungua nipike. Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu mimi tangu nizaliwe sijawahi kupika chai. Hivi chai inapikwaje? Form 6.
From 6.
Anauliza chai inapikwaje?
I don't know how to cook its tea.
Nikamwambia hamna shida, ule muda wa kufungua njoo nikufundishe. Nikamwambia sasa chukua sufuria,
Now take the sufuria, put water,
weka maji, chukua majani ya chai, tea, weka,
take a tea bag, put,
chukua sukari, weka, kiberiti kinawashwa hivi.
take the sugar, put, take the matchbox and
Washa jiko, weka sufuria, wacha ichemke.
light the gas, put the sufuria.
Alafu ilipochemka akasema hapo tumemaliza. Nikamwambia ndio. Wow. Haleluya.
Hallelujah.
Mlee mtoto ajue kwamba ni mwanaume akiwa ni mwanaume. Bwana asifiwe.
Praise God.
Kama ni binti mlee kama mwanamke kabisa, mlee kama mwanamke. Usije ukaandalia mtu akaja kuoa kimeo. Haleluya.
Hallelujah.
Unaandaa mke wa mtu.
Yes, you can prepare.
Haya mambo mengine haya achana nayo. Unaandaa mama. Utakuja uwalelee hivyo, wanafanyiwa kazi na usigeli. Alafu siku anakuja kuwa mama anawapa watoto utapiamlo. Mme ana hela, mme anafanya kazi, watoto wanakuwa shako.
A man have money. A man work.
Wanakuwa shako kabisa. Ukiwaona hii ni kwa shako, hii ni marasmus, hii ni unyafuzi kabisa. Shida, mama hawezi akafikiria kama mama akajua sasa mwanangu hapa alipofikia nimtengenezee kauji, ninunue kaulezi kilo 1, ninunue karobo kangano, ninunue tu soya, ninunue na tu nini, nichanganye changanye tukalanga, nichanganye, nimtengenezee mwanangu kauji. Ajui mtoto anatakiwa anywe maji ya kutosha, ajui anatakiwa anywe juice, ajui kama anatakiwa asilale kwenye mbu. Vaga vaga, kwa sababu hayajui hayo mambo. Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama wanasoma boarding, hata kama wanasoma shule,
Even if they started boarding,
waache wajue kufanya kazi, wajue kujihudumia wao,
let them know how to work. They know how to serve themselves.
wajue kujifulia socks,
They know how to wash their socks.
wajue kujifulia nguo za shule.
They know how to wash their crosses.
Haleluya.
Hallelujah.
Akiwa wa kiume mfundishe kazi za wanaume.
If a man teaches him to work like a man, hallelujah.
Haleluya. Ajue kabla hajaenda shule kuna uwanja nyumbani wa kufagia.
He knows how to clean.
Ajue kuku za nyumbani lazima zile. Bwana asifiwe.
Praise God.
Hata kama una mifugo, waache watoto wa kiume washughulikie mifugo. Kuku, bata, njiwa. Mtoto wa kiume anaacha njiwa zinakufa na njaa, ataweza kutunza familia huyo? Bwana asifiwe.
Praise God.
Wewe unamuuliza mtoto kuku zimekula?
And you ask him
Asijala. Muulize ukioa mke wako atakuwa anakula wewe?
if you get married.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Sijui kama kuna mtu amenielewa. Kwamba kuna ajenda za shetani. Anashughulikia vizazi haviharibu. Ndio maana ukiingia kwenye basi unaona, ukiangalia mziki wa dunia utaona uzinzi mwanzo mpaka mwisho, ni uzinzi tu. Zinaa inatangazwa, zinaa inasapotiwa, zinaa inainuliwa.
Kweli baba.
Ukisikiliza unasikia zinaa, ukiangalia unaangalia zinaa.
Kweli baba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ajenda za giza. Wale watoto wako wajifunze vitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Wafundishe ukiwa wadogo, yani wafundishe vitu. Anakuja kwa mtu mzima akienda kuishi peke yake anaweza kujisimamia.
And he become to be a man, can stand himself.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Anaweza kujisimamia.
He can stand like a man.
Anaweza akaplan hata kama yuko shule ameondoka kwako ameenda kusoma. Anaweza akaplan ambaye kwamba nitasoma mpaka saa hii, baada ya hapa nitaenda nitafua nguo zangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Nilisoma na jamaa mmoja
I started with someone.
akawa akiamka ile siku ya kufua analoweka nguo Ijumaa, shati ya shule,
He soaked the clothes on Friday
ili aifue Jumapili.
so they can clean on Sunday.
Namuuliza kwa nini usifue pale pale?
Why don't you clean now?
Anasema itafubaa.
And say,
Namuuliza kwani wewe hiyo mikono yako haina nguvu ya kufanya hivi?
and I ask him, your hand have no power, energy to.
Haleluya.
Yes.
Sasa mimi nimeanza kujifulia nishakuwa mtu mkubwa.
Now I start to wash my clothes because of.
Ameanza kujifulia akiwa mkubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
He can't wash his clothes.
Hawezi kuosha nguo yake.
Hawezi.
Hawezi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Ili aje aifue inabidi ailoweke siku mbili, ule uchafu wote ulainike utoke ili aje afanye. Akiwa kana anafua unakuwa unamhurumia kabla hata kufia hapo. Bwana asifiwe.
Praise God.
Akikamua mikono inaingiliana hivi. Ulishaona mtu ajui kukamua nguo? Anakaa ni kama mikono inaingiliana hivi. Kuna baba mmoja siku moja, sitamtaja, zamani wakati tunasali huko. Siku hiyo mama wakachelewa kudeki kanisa. Sasa ikabidi wa baba tuende kudeki kanisa. Bwana asifiwe. Unajua kuna vitu lazima hata kama ni mwanaume lazima uvijue.
Praise God. There is something.
Nimewahi kuona mwanaume mmoja, nitakupa mfano, lakini nimewahi kuona mwanaume mmoja mke wake anaumwa, anaenda kuleta majirani waje wafagie nyumba. Njoo mnifagilie sebule, mke wangu anaumwa. Feki sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Akizaa mke wake ataleta ukoo huo namna hii. Unamsaidia aende kwao akatese mama yake. Umeshaoa. Umemchukua.
You talk.
Alafu nilikuwa nataka kusahau kitu. I wanted to forget something.
Nilitaka kusahau kitu.
Nasikia upako wa kufungisha ndoa.
I think anointing to.
Yaani
Amen.
haleluya. Jana nilisema leo lazima niseme.
I say today I have to announce.
Yaani nasikia kaka upako.
I think some.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Nasikia kabisa kaka upako.
Amen.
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 Muoe. Na mkioa wake zenu wakija kujifungua msiende kuleta ukoo. Hudumia mke wako.
Treat your woman.
Hey. Amka asubuhi kabla hujaenda kazi, mpikie supu.
Wake up at morning before you get job.
Mpikie na uji.
Cooked his soup.
Mkande mgongo. Chua na miguu amezaa huyo. Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Haleluya.
Praise God.
Unajua wanaume waliookoka hawataki kufanana na wanaume wasiookoka. Lazima wajitofautishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Juzi wakati na anoint David, nilimwambia hivi. David ana mke anaitwa Esther.
Amen.
Tumpe Yesu makofi. Na huu upako wakati bado nausikia moyoni, nitabariki ndoa yake ili amtumikie Mungu vizuri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo siku tutakula pilau.
And
Na keki tutakula. Na show tutaruka safi kabisa. Bwana asifiwe. Julie uoe.
Amina.
Alfred uoe.
Alfred, you have to get married.
Kwa mwenyekiti wa kamati zote za harusi. Na nitajitahidi nitoe mchango kuliko wanakamati wengine. Bwana asifiwe.
Praise God.
Nikamwambia David hivi, Mungu alivyokuita hivi, huduma iko hivi, huduma. Wewe ndio umepata wito, mke wako hajapata wito. Sasa unamwambukizaje mke wito? Kuna watu waliitwa na Mungu wanaume. Nataka kwenda kuhubiri Injili. I want to go and preach the gospel of God. Hallelujah.
Nataka kwenda kuhubiri Injili.
Akaanza kunena kwa lugha rabata bahanda kabla kadusa. Mke wake akawa anafunua shuka anamchungulia hivi. Anasema Anafunika analala. Wa kuomba utakuwa wewe. Maana anamjua matendo yake. Niliwaambia siku moja kuna wewe wa tunayekujua, alafu kuna wewe wa sirini. Alafu kuna na wewe wa nyumbani. Na kuna wewe wa kanisani. Sasa kuna wewe ambaye mke wako anakuja, unajua mke wako atakujua vizuri. Anajua msimuone hivyo yote machachari. Anaogopa mende huyo. Bwana asifiwe, nimetoa kama mfano. Kuna wewe ambaye mke wako anakujua. Anajua kabisa kwamba ukicheleweshewa chakula unakuwa mbogo. Alafu anashangaa. Ghafla tu mmeenda kulala unaweza kusema Baba, fadhili zako ni za milele. Na kuhimidi kwa sababu wewe ndiwe Bwana wa mabwana. Niko ambaye niko. Moto ulao. Mke mwenyewe anashtuka. Mbona ni mageni? Moto ulao?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tunawaambukizaje wito?
Now,
Wewe umeitwa mwanaume. Kweli kabisa umesikia sauti ya Bwana. Mungu kabisa amekuita. Unamwambukizaje wito?
how can you supply the anointing and nakuita?
Anointing and the calling. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Tunamwambukiza kwa kuwapenda.
How can you
Nikamwambia hivyo David. Nikamwambia hivi, maandiko yanasema hivi, kadhalika wanaume muwapende wake zenu kama Kristo anavyolipenda kanisa.
man, you should love your woman. God love his church.
Sasa chukua taswira ya Yesu analipendaje kanisa.
Now take the picture. Now take the picture how God loved the church.
Chukua hiyo picha.
Take that picture.
Yesu analipendaje kanisa?
God loved his church.
Alianza hivi,
He started like this.
akawa mbinguni,
He was in heaven,
akawa Mungu,
and he is a God,
akakubali awe mwanadamu,
and I said to be a man
a man, kwa sababu anampenda the church.
because he loves the church.
Akakubali kuwa mtu kwa sababu analipenda kanisa. Akakubali kuzaliwa na mwanamke kwa sababu analipenda kanisa.
Because he loves the church.
Akakubali kupigwa mijeledi kwa sababu analipenda kanisa. Akakubali kutemewa mate
He agreed to sweep there
kwa sababu analipenda.
because he loved his church.
Akakubali kupigwa mijeledi
And I said, agreed to be beaten
kwa sababu analipenda
because he loved his church.
kanisa. Akakubali kuteseka
And agreed to suffer because he loves church.
kwa sababu analipenda. Haleluya.
Hallelujah.
Akapigwa, akaaibishwa
And be beaten and suffer because he loved his church.
kwa sababu analipenda. Sasa chukua hiyo picha, alafu wewe mwanaume uweke pale mke wako, alafu wewe ndio uwe kama Yesu.
Take that picture. And you, man, put your woman and you be like it.
Ukubali aibu, lakini familia ile.
And
Ukiona mwanaume anakuwa legelege, hawezi kufanya kazi nzito, anaonea aibu kazi tu, tuna mashaka naye kama analipenda nyumba yake kama vile Yesu analipenda kanisa. Haleluya wanaume.
hallelujah, man.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kama ni mtumishi wa Mungu umeitwa, utamwambukiza mke wito kwa kumpenda tu.
So if you play then
Unaweza ukakaa ukamfundisha sasa bado tunaomba hivi raba raba shanda raba, utachelewa sana. Huwa tunasoma hivi Biblia, utachelewa sana. Kwanza ni mambo mapya hayajui. Mimi huwa naomba kuanzia saa 3 mpaka saa 11 asubuhi. Dada wa watu alikuwa analala zake saa 2. Kukutana na jamaa naomba saa 3 mpaka saa 11. Atawezaje sasa? Unamwambukiza kwa kumpenda tu.
you spread because of love.
Of love. Bwana asifiwe.
Praise God
Kwa kumpenda.
for love.
Kwa hiyo Pastor David,
Yes.
you have to love your wife.
Amen.
Watu wa dunia wanasema usimuoneshe mkao kwamba unafanya nini. Kwani hamjawahi kusikia hayo? Kwamba mwanamke sio wa kuonesha kwamba unampenda atakute. Bwana asifiwe.
Praise God.
Watu ni wa wapi hao? Sisi wa kanisani tulioitwa na Bwana. We show them that we love them. Kwa sababu Yesu alipoenda kuteswa msalabani, akusema sasa mnifiche ili wanadamu wasije wakaona kama ninawapenda sana, mniweke ndani ndo mnigongomelee. Hamna. Wakamweka msalabani mbele ya macho ya wote.
And put him to the Lord out of, in front of.
Everyone. Hallelujah.
Hallelujah.
Kila mtu akaona
Everyone should see
Yesu anateswa kwa ajili ya watu.
God suffers because of people.
Alafu unisikie mwanamke.
You have to listen me careful, woman.
Wanaume wanatafsiri hivi upendo.
Man
Defines love like this.
defines love like this.
Wanaume wanatafsiri upendo kama utii. Yeye ukimtii, ukimheshimu,
If you respect,
anahesabu unampenda.
yes, count if you love him.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwa sababu hivi ndivyo Mungu alivyosema.
That's God want.
Kwa hiyo wewe yale mambo mengine unayofanya punguza.
For that thing you have to use it.
Wewe lala tu hata mpaka saa 2.
You sleep until 8.
Hata maji usipomwandalia hamna shida.
We mtii. Mtii tu. Anatafsiri upendo kama utii.
You have to respect him.
Basi. Wanaume hawataki hizo mbwembwe.
Men don't want that.
Zile mambo wanazofundisha kule wa mama. Alafu bahati mbaya wanawafundisha wenyewe ndoa zimewashinda. Pole. Bwana asifiwe. Unajua mwanaume wale wanaofundisha hawajui wenyewe ndoa. Unakuta ameachika mara haya. Kungwi.
Those teach don't have marriage.
Wale wanaofundisha hawana ndoa.
Those teach that don't have marriage.
Kungwi have no marriage.
Kungwi hawana ndoa.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwa sababu ndoa ni roho.
Because marriage is spirit.
Ndoa sio utaalamu.
Marriage is
Ndoa sio experience.
not experience.
Ndoa sio sura nzuri.
It's not a good face.
Ndoa sio urembo.
Not a beauty.
Kuna watu wanatembea hivi na wanaume zao wanafanya kazi benki. Bwana asifiwe.
Praise God.
Ndoa sio umbo. Ndoa ni roho.
Marriage is not a shape, it's a spirit.
Na roho ya ndoa naitamka kwa jina la Yesu.
The spirit of marriage I announce in Jesus' name.
Ukienda kwa mke wako uwe na roho ya ndoa.
If you go to a woman, you have to.
Na hili ndio lilikuwa somo langu. Mungu amesha ni connect.
Amen.
Nilikuwa nataka kufundisha roho. Haleluya.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu.
I thank God.
Fungua kitabu.
Open the Bible.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Haleluya.
Hallelujah.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, alafu ni nini? Ni uzima. Maana yake ni kwamba neno ambalo Yesu alikuwa analiongea ni roho. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Tunavyoongea hapa, wewe unaona kama tunaongea maneno, lakini tunaziongea roho.
As we speak,
We speak spirits.
we speak spirits.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe unaona kama tunazungumza, lakini tunaongea roho hapa.
If you see like we are speaking, but we are talking about spirits.
Bwana asifiwe. Kuna watu wanapona magonjwa tunavyoongea tu hivi.
There's people, some
Kuna mtu anaona kama tunacheza, lakini kuna watu wanatoka kwenye vifungo tunavyoongea tu hivi.
people are getting from those.
Yesu anawaambia maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima.
That's what I spoke
Is a spirit and life.
is the spirit and life.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu roho ndio inayotia uzima.
Praise God. Because spirit that gives you,
Roho ndio inayotia uzima. Mwili hausaidii kitu.
body cannot help you.
Roho ndio inatia uzima.
Spirit can give you life.
Mwili hausaidii kitu.
Body cannot help you.
Roho ndio inatia uzima kwenye ndoa.
Spirit can give you a life to your marriage.
Mwili hausaidii kitu.
Body cannot help you.
Roho ndio inatia uzima kwenye biashara.
Spirit can give you.
Mwili hausaidii kitu. Roho ndio inatia uzima kwenye masomo. Mwili hausaidii kitu. Roho ndio itiayo uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mungu akianza kufanya kazi na mtu, anachokifanya Mungu anampa huyo mtu roho. Anaondoa ile roho ya zamani alafu anampa roho mpya. Mungu alipotaka kufanya kazi na Ezekieli, maandiko yanasema akamuita mwanadamu, alafu akaweka roho ndani yake. Hiyo roho aliyoweka ndani yake ikamsimamisha Ezekieli kwa miguu yake, alafu akaanza kutabiri. Mungu alipotaka kufanya kazi na Sauli awe mfalme wa Israeli, akamwambia hivi, Sauli, nitaweka roho ndani yako, na wakija manabii utatabiri pamoja nao, nitatia roho yangu ndani yako, wakitokea manabii utatabiri pamoja na hao manabii. Bwana asifiwe.
Praise God.
Lakini Sauli hakuwahi kuwa nabii,
But Saul cannot be a prophet.
lakini akapewa roho ya unabii
But receive me and put it.
na akapewa roho ya ufalme. Kwa hiyo wakija manabii, Sauli anatabiri pamoja na hao manabii. Wakija mitume, Sauli anatabiri pamoja na hao mitume. Lakini kilichofanyika kwa Sauli, Sauli alipewa roho. Kwenye maisha yako, chochote ambacho unataka kifanye kazi, kwanza uitake roho yake iingie ndani yako. Niliwaambia siku moja, utajiri sio hela, utajiri ni roho. Kwa hiyo ukipokea roho ya utajiri, ndio utaona utajiri unaanza kufanya kazi, kwa sababu umepokea roho ya utajiri. Ufanisi sio bidii, ufanisi ni roho. Ukipokea roho ya ufanisi, Ndio utaona vitu vinafanyika kwako hata kama mwenyewe bado hujataka kuanza kufanya vitu, vitaanza kufanyika ukiweka tu mkono vitu, kwa sababu una roho ya ufanisi. Bwana asifiwe. Ukiwa na roho ya ufanisi,
If you have spirit of success,
ukiwa na roho ya ufanisi, ukienda nyumbani kwako utajua kwamba nikiweka kaukuta hapa patapendeza, kwa sababu una roho ya ufanisi.
if you go to a home, because you have the spirit of success.
Ukiwa na roho ya ufanisi ndio utajua kwamba nyumbani kwako panahitaji mti wa kivuli.
Amen.
Ndio utajua kwamba matunda sio gharama kununua mche wa papai ni 2000 au 500.
Amen.
Alafu baadaye watoto watakula mapapai ya kutosha. Lakini kama mtu hana roho ya ufanisi, mtapishana naye sana anunua mapapai 2500. Na ana ardhi na ana bomba la maji. Na mche wa papai ni 500 au 1000. Anachokosa sio utajiri, ni roho ya ufanisi.
Spirit of success.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukipata roho ya ufanisi ndio utaona mambo yako yanafanyika. Kitabu cha Waraka wa Yohana kinasema hivi: mpenzi, na kuombea ufanikiwe na kuwa na afya njema kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kumbe mafanikio yaanzie kwenye mwili, mafanikio yanaanzia kwenye roho.
The success can start with spirit.
Ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo.
Success like your heart want to success.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Blessings are spirits.
Baraka ni roho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndoa ni roho.
Marriage is spirit.
Kuna mtu anaweza akawa na kazi, akawa na gari, akawa na mshahara, akawa na afya njema, ana matatizo ya afya, lakini hana mke, hana ndoa.
You don't have marriage.
Alafu kuna kijana anasema hivi, bado najipanga nipate ndoa.
Then there is a young man who and planning to say to get married.
Wewe endelea kujipanga. What are you planning?
Unafikiria nini?
Unapanga nini? What are you planning?
Unapanga nini?
Bwana asifiwe.
Praise God.
Are you planning to fail?
Una mpango wa kushindwa?
Kwa sababu oa basi, bado najipanga.
Because
Uoe, bado najitafuta. Unatafuta nini? Hawaoi kwa magorofa. Wanaoa kwa maelewano, my friend. Tafuta hata kama ni hela kidogo. Njoo hapa, ondoka na wachungaji. Nenda na wazazi wako. Nenda nyumbani kwao na msichana. Wao wazazi wake wakuone. Ndoa ni baraka. Kuna viwango hautaingia kwa sababu hutaki kuoa. Nasikia bado nina upako wa kufungisha ndoa. Bwana asifiwe.
Amen.
praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kitendo cha kwenda wakakuona. Mimi nataka kumuoa binti yenu. Baba, sasa tutakupa kwa shilingi ngapi? Tutakupa kwa milioni 2. Usisahau mimi niwepo.
Amen.
Tabagaini. Tutashusha kabisa sasa, wazee tushushane kidogo. Tusaidiane, yani unajua hawa watoto wamependana bana. Tukiwafanyia tukiwazuia zuia watatoroshana hawa. Kwani ungeamua kumtorosha ingekuwaje? Umpata wapi? Sikuja kuja kwenda baba nilishagazaa katoto. Jamani mwanangu. Baba. Wazani wangefanyaje? Hamna kosi, tumeenda kirokole. Sema amina.
Say amen.
Wangapi wako tayari tuende kirokole waweke mikono yao juu? Pe Yesu makofi.
Give him his glory.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutaenda tuambie tunataka binti yenu.
I need you.
Wazazi, kwa sababu ndoa sio ile kuvalishana pete. Ndoa ni baba na mama wakubali huyu kijana aende amchukue huyu mtoto wetu, na huyu kijana kweli huyu binti aolewe, aoe, huyu ni mke na huyu ni mume. Sawa sawa. Mambo ya harusi na wali tuachie sisi. Harusi au unasemaje hivi? Ima mwenyewe hapa kwenye masuala ya kuchangia harusi wala hayuko nyuma. Yaani ukitaka kujua Ima ni mwanaume. Haleluya.
Hallelujah.
Ukitaka kujua Ima nayo hela.
If you want to know him, I have money,
Mwambie hayo mambo ya michango ya harusi na nini.
talk to him About the wedding.
Atakusurprise.
Will surprise you.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Ukienda tafuta wanakamati usimsahau Ima.
Don't forget Ima.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Haleluya. Unaona?
Hallelujah.
Ni neema kumbe tayari mjumbe wa kamati.
It's a grace.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Swala harusi tuachie sisi, tutatafuta watu. Mtu ni watu. Wewe leta watu wako, nitaleta wangu, mama ataleta wake, baba ataleta wake, mama ataleta wake, huyu mama ataleta wake, huyu dada ataleta wake, ataleta wake. Tumejaza huko. Bwana asifiwe.
Praise God.
Utafuta ka ukumbi ambao tukienda tukiwa tunaangalia tunajiona. Kingi vitu tunajiona kwa ukumbi kazuri ambao kanambariki Yesu. Sema amina.
Say amen.
Tunakula kuku. Kuku mmoja vipande 6. Tutashiba tu. Na wali hata kama tukirusha rusha. Kikubwa mwende muoane. Bwana asifiwe.
Praise God.
Hata kama tukila wali kidogo, kikubwa muoane. Haleluya.
Hallelujah.
Kutunza mke sio gharama. Kutunza mke ni upendo. Kuna watu wameoa wanalalia jamvi. Wewe Mungu amekupa kitanda. Kuna watu wameoa wanalalia jamvi, boxi. Alafu wanacheka. Mama siku moja akawa anatupa ushuhuda, anasema wakati nimeolewa na baba yenu, tulikuwa tunakula ugali na maji ya chumvi, tumemwagia kalimao kidogo. Alafu tunalishana ule ugali, tunauchovya kwenye maji tunalishana. Alafu tunacheka ha ha ha. Maji anasema yanajifanya anapendana haya. Kumbe amekula ugali na chumvi. Ugali na chumvi. Wanakula nini? Wanakula upendo. Bwana asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio mpaka uwe na vitu ndo uoe. Bwana asifiwe.
Praise God.
Taweka roho ya ndoa ndani yenu kwa jina la Yesu.
I'll put the spirit of marriage in you.
Kwa sababu mimi roho ya ndoa si ninayo.
Even I have the spirit of marriage, I will spread to you.
Nawagawia. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bado natafuta. Unatafuta nini? Mchagua nazi unakuja kupata koloma hiyo moja. Mtu anasema nimemuona lakini unajua wewe wanakamati wako ndio watakuwa wanafiki wa kwanza, sema amina. Lakini umemwona wa Alfred, aya mwamba amekwama. Ukichelewa sana litakukuta jambo. Haleluya.
Hallelujah.
Fanya chap chap, fanya haraka haraka. Bwana asifiwe. I give you the spirit in the name of Jesus.
Praise God. Nakupatia roho ya Bwana.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Roho ndio itiayo uzima, mwili hausaidii kitu. Mtu akiwa na umaskini roho. Mtu akiwa na roho ya umaskini imemshika kweli. Bwana asifiwe.
Praise God.
Unaweza kukuta mtu ni maskini, unanielewa? Hana chakula, hana mboga. Na pale kwake ana uwezo wa kulima Chinese. Akalima msusa. Akawa anakatakata ule msusa, anaweka chumvi, anauchemsha, anasonga na ugali anakula. Lakini akateseka na ana mazingira. Umaskini ni ufahamu. Kuna watu fulani, mke wangu akaniambia, unaona kuna watu fulani, akanisimamia akasema kuna watu fulani
There's some,
ukiwaona wako very smart, alafu wanajipenda sana, lakini ukifika kwao
but if you get to his home,
na unavyokutana nao barabarani ni watu wawili tofauti.
and if you see them at the Lord, they are different people.
Nikamwambia hivi, hao sio maskini, ni kwamba tu hawajapata hela.
And I tell him, those they are not poor, it's because they don't have money.
Walichonacho sasa hapo
That's they have now.
ni ukosefu wa hela, lakini mioyoni sio maskini.
But in spirit, they are not poor.
Bwana asifiwe. Mioyoni sio maskini.
In speech, they are not poor.
Siku wakizipata ndio utaona uhalisia wao unatokeza hivi.
The day they get money, you'll see how they are.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwa sababu umaskini roho,
Because the poor is the spirit.
poverty is a spirit.
Poverty is the spirit.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Mtu akiwa na roho ya umaskini, unamuona tu unajua huyu roho inayomsumbua ni roho ya umaskini, sio kukosa hela. Bwana asifiwe.
Praise God.
Sio kukosa hela. Na wakati niliwahi kuwashuhudia nikawa nawaambia nilikuwa naomba kwa Glory 200, kwa Shemasi 200, kwa mwingine 100, nakamilika jelo.
Najua hapo kuna mabumunda na kandolo. Piga hiyo siku inafanya nini? Yule mama akafungua kahoteli, nilikuwa naenda pale kwake. Anipakulia, mwagia na nyeshea maharage. Nakula. Lakini ungeniona usingejua kama sina. Ndani nimechomekea. Usingejua kama hiyo siku nimeishi kwa 500. Haleluya.
Amen.
Roho ndiyo itiayo uzima.
Spirit can give you life.
Kwa jina la Yesu naachilia roho hapa.
The man I release the spirit of success.
Roho ya mafanikio, roho ya ufanisi, roho ya ndoa, roho ya kazi, roho ya kibali, roho ya vipawa, roho ya huduma, kwa jina la Yesu.
I'll give the spirit of the spirit of job, the spirit of the spirit of the spirit of work for the man name.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusome na hii Yakobo.
Let's read Yakobo.
This is Jacob. James, I mean.
James
Chapter number 2,
chapter number 2 verses 26.
26. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, hivyo hivyo imani bila matendo imekufa. Lakini ameanza amesema maana pasipo mwili, maana kama vile mwili pasipo roho umefanya nini? Imekufa. Acha nikwambie, ukiwa na watu wameoana, pale pasipo roho ya ndoa, ile ndoa haipo. Unaweza ukasoma lakini hauna roho ya kazi, hautapata kazi. Unakutana na msomi anasema nimesoma, nipo natafuta kazi. Nimewahi kuona mtu amesoma kilimo kabisa. SUA ameenda akasoma SUA kilimo. Agriculture. Kwao ni kijijini. Amezaliwa kijijini. Kyerwa. Kyerwa kule Karagwe. Wanalima maharage. Yeye amesoma agricultural business, agroeconomics. Na anasema anatafuta kazi. Kazi ni roho. Narudia, kazi ni roho.
Job is a spirit.
Kazi sio mpaka uwe mtumwa wa mtu. Unaweza ukaamua ukatengeneza kazi yako
You can decide make your job.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Unakuta mtu amesoma kilimo cha samaki na yuko anahangaika kutafuta kazi.
You get someone from.
Tafuta mtaji, kalime samaki. Sio umesoma kilimo cha samaki. We mtu umesoma human resource, rasilimali watu. Tumia human resource. Tafuta watu waje wakufanyie shughuli. Hela zimejificha kwa watu. Watu ndio wana hela. Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mtu amesoma ualimu, education. Anaamka analala, analala anaamka. Amechagua kubeti. Anasuka mkeka wa Simba na Singida, Simba anampa. Simba anakuja anachana mkeka. Roho inauma. Hapo anasema Simba hii ni ya kufungwa na Singida. Tulikuwa hata hivyo hatutaki hilo kombe. Kombe lenyewe baya. Kombe kenyewe akana hela. Bwana asifiwe.
Praise God.
Akisha beti akaliwa, anarudi nyumbani tena anatulia. Anasubiri mkeka wa saa ngapi tena asuke tena mkeka mwingine. Na amesoma ualimu. Na mtaa mzima una watoto. Ameshindwa hata kuwachukua watoto akawakalisha akawaambia kaeni hapa soma a soma a. Hapa baba kwa mwezi ni 10,000. Ameshindwa. Watu wanazaliwa kila siku. Roho haimo ndani yake ya kazi. Ana roho ya kazi.
The spirit is not in him.
Watoto wengi. Unaona ile darasa geuka nyuma kule uone ile darasa. Ile darasa yote inataka tuition kwa mfano. Sirikizo inaanza mwezi wa 6. Na unakuta mtu kasoma ualimu na yupo nyumbani kwao. Ametulia, anapiga miayo. Anasubiri season, akishaangalia season, angalie mpira, anataka kazi. Mungu nipe kazi. Akiingia kwenye maombi, Baba nipe kazi. Baba ninakuomba nipe kazi. Iraboka rabayandaka iseketekeria, Baba nipe kazi. Baba nipe kazi. Akiamka baba anamwangalia. Baba anawakule miwani anamwangalia. Maana kazi iko pembeni yake.
Kazi iko pembeni yake. Ni swala la kuchukua. Ndio maana nakwambia siku moja vitu vya rohoni tunavichukua. Hakuna kitu ambacho hakina mtu mwenyewe duniani, kila kitu kina mwenyewe. Lazima uende umchomoe mtu kibabe. Chomoa mtu, weka wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Watoto wengi. Mwezi mmoja tukimaliza kujenga haya tutabadilisha hii madarasa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu tu kwa ajili ya wewe unasoma walimu alafu unajifanya hauna kazi. Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wanaleta kina yeye wanaenda kutafuta hela, wewe unalea yeye. Ni mtoto mwingine mwingine. Mwisho wa mwezi tunakulipa laki nne. Yesu ni Bwana. Au Yesu hapa anakuwa sio Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Roho ingie ndani yako.
Spirit into you.
Roho ikiingia ndani yako ndio itakwambia lazima uweke akiba. Unajua kuweka akiba, unasikia? Kujitunzia, kujiwekea akiba. Sio mwili, mwili hauwezi kukubali. Mpaka roho iingie ndani yako ikushurutishe. Ikwambie kula mpaka hapa ndiyo mwisho. Kuna watu wamesoma uhasibu, wamesoma economics, lakini hawajui budgeting. Bwana asifiwe. Wengine hawajasoma lakini wamelelewa na wamama wanajua budget. Mama alikuwa anakupa 50. Hii ni ya kitunguu. Ole wako wewe ulete nyanya. Hii utanunua mboga za majani. Hii utanunua hiki. Anakuandikia pale hii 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 hii. Nyumbani tumefundishwa budgeting. Na naomba nitoe hii mindset kwenye kichwa chako kwa jina la Yesu. Hii mindset ya kusema mimi sijasoma. Nani amekwambia hujasoma? Nani amekwambia? Haleluya.
Hallelujah.
Hii mindset imefunga bongo za watu. Unajua si ambao tujasoma bana ndio hivyo. Si ambao hatuna elimu. Wale na wao hamzidiani kitu. Acha nikwambie siri. Wale na wao, wale na nyinyi na wewe hamzidiani kitu. Wewe ambaye unasema hujafanya nini? Hujasoma. Hamna mnachozidiana. Mnachozidiana kitu hiki. Wale walifundishwa elimu ya kikoloni ya kuamka asubuhi wakachomekea, wakavaa tai, wakaenda wakasema guu pande gusa. Wewe ulikuwa unaamka nyumbani kwenu baba anakuambia amka. Wote mliamka asubuhi. Yeye alishika kalamu, wewe ukashika jembe. Ile ni elimu. Baba anakupeleka shamba. Kuna baba yangu mmoja mkubwa nilikuwa naishi naye kijijini. Wengine mnamjua, tuliwahi kwenda. Tuliwahi kwenda na wewe na Julie, tuliwahi kwenda kule kwetu. Tulikuwa tukienda shamba. Baba kumbe anakuwa na makosa ameshakuwekea ya kutosha. Ikifika ule muda wa jua kali ule, saa 6 pale kajua kana muda huo shamba zima kimya. Hakuna story, watu kila mtu kashajichukia. Mtu akimwangalia baba kama anataka mchane chane. Sasa ule muda baba ndo anatumia kukusema. Yaani watoto wengine bana Mungu amenipa ni mzigo. Huku mnapalilia. Kwa hiyo tunasema kuzoba. Ukiwa na kiburi unasimama, anakuambia nozobe. Unaendelea kuzoba. Sasa wakati mnazoba mwanzo mwisho anakusema wewe makosa yako. Mwenye kiburi sasa pale hawezi kutoa sauti, lakini machozi yanamwagika. Huku analima. Anampa elimu. Elimu ya maisha. Dunia iko hivi, dunia iko hivi. Ukienda mjini fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kule nyumbani tunafundishwa maisha. Kule shule wanafundishwa vitu vilivyokuwepo miaka ya nyuma na vitu ambavyo hata wenyewe hawajawahi kuviona. Sayari imekaa ikizizunguka ile dunia. Sasa hiyo inakuja kusaidia nini? Mzingo na mpenyo katika duara na mstatili, hiyo inakuja kuleta ugali. Bwana asifiwe.
Praise God.
Alafu huko hapo unasema mimi unavyoniona hivi ni kwa vile tu sijasoma. Ningekuwa nimesoma mimi. Wewe ile elimu waliosoma wengine haina kitu, walisomaga logarithm. What is logarithm in life? Log 2 square equals to log 4. Eh? Tulisomaga logarithm. Na mimi sijui kazi ya logarithm kwenye maisha. Wangapi mnaikumbuka ile kanuni ya kutafuta eneo la duara? Pi d square over 4. Alafu naambiwa hii pi ni sawa na 22 chini ya 7 au 3.14.
Unaizidisha na 2 mara 2 2 2 2 2 inaisha kwa 2. Bwana asifiwe. Kuna mtu anajua kuzidisha 2 kwa 2 2, anajua mahesabu fresh, yuko vizuri. Hesabu sio maisha. Huku maishani kuna hesabu ya kutoa na kujumlisha tu. Hakuna pi d square, hakuna mzingo na mzunguko wa duara, hakuna logarithm, hakuna Pythagoras theorem. A square plus B square equals to C square. C square inavuka sawa sawa, unaipiga under root. Square na square inaisha, inabaki A square plus B square under root equals to C. Pythagoras theorem. Unaikumbuka Pythagoras theorem? Bwana asifiwe. Sasa nini msaada wa Pythagoras theorem? Inaweza kaleta ugali nyumbani, inaweza kaleta mboga kwenye meza, inaweza kanunulia mke wako gauni, inaweza kanunulia mke wako viatu. Ile ni Pythagoras theorem. Hatumjui Pythagoras alikuwa ni nani, na yeye naye alikuja duniani akafa na Pythagoras wake. Ndio wakati siku moja wakati nasoma form 4 tukaenda kufanya experiment moja inaitwa pendulum bob. Unaweka ka kitu kama kadunguli, unakafunga kamba, alafu unaweza ukarusha hivi. Kanaanza kutembea, unakuwa umeshika stopwatch. Unahesabu sekunde. Kanaenda kanaenda kanaenda. Kakisimama tu unabonyeza ile stopwatch. Akisimama tu, twing. Unaandika saa ngapi, unaandika pale, mwalimu akianza anasahisha umepata jibu. Hivyo ndo alikuwa anasoma kule darasani ndugu yangu. Historia ya Zwangendaba. Sasa Zwangendaba, Ngugi wa Thiong'o. Tena Ngugi wa Thiong'o amekufa wiki iliyopita. Ulimuona? Ngugi wa Thiong'o amekufa. Watoto wa mama ntilie. Kilio chetu. Nomino. Kishazi huru na kishazi tegemezi. Sasa ngoja nikwambie, hata kama ukijua kishazi huru na kishazi tegemezi hautapata hela. Huku duniani kuna elimu nyingine ambayo unaitoa nyumbani kwenu. Yaani wewe kwanza unaitoa nyumbani kwenu. Ukisha kuja na ya nyumbani kwenu unakuja ya duniani. Dunia nayo inafundisha shida ni nani? Haleluya. Umwe njaa siku tatu kama hujatoa kwenda kutembeza mitumba wewe. Bwana asifiwe. Njaa iko kama hujaenda kufanya kibarua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna elimu nyingine ya shida zitakufundisha maisha. Utajua kwamba natakiwa nikipata hela niiheshimu. Maana ukipata leo hujui kama kesho ipo. Bwana, hiyo ndio elimu ya duniani ya kujumlisha na kutoa. Nimepata 20,000, nikitoa 10,000 nikalipia umeme inabakia 10,000. Nikitoa 5,000 nikanunua mchele inabakia 5,000. Hii 2,000 niweke akiba, inawezekana ikanisaidia baadaye. Hii 3,000 iweke hapa, itafanya hivi na hivi. Ndio hiyo elimu inayotumika. Sasa usije ukabaki tena kwa jina la Yesu. Naapiza na ninakukataza. Mimi hivi nilivyo ni kwa sababu sina elimu. Kuna watu wana elimu na unaweza ukawazidi maisha. Kuna mtu anauza dagaa, anauza mchicha, ana kibanda cha nyanya, amejenga msauzi. Na kuna mtu ni lina mshahara kila mwisho wa mwezi, anafuga tumbo tu. Bwana asifiwe. Anasubiri akistaafu ndio ajenge nyumba. Bahati mbaya siku akija kustaafu, anazipata zile hela, mganga anamwambia njoo tuzifanye nini? Tuziongeze, tuzizindike, zizidishwe. Akiingia kwenye kajumba ka mganga hivi, mganga kumbe ana mlango mwingine kwa nyuma, asema amina. Anakuwa tu hapa anaambiwa sasa unakuwa unainama, unainuka, unainama, unasema zangu mbele gogobushi kwako nchele, gogobushi kwako nchele, gogobushi. Mganga anatokea mlango wa nyuma na milioni 60 za pension. Sasa mbona kwako nchele gogobushi? Sioni nini? Kija kuamka mganga, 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 kekundu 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 kekundu, wajinga ndio waliwao. Bwana asifiwe. Hapo ndo unagundua kale kawimbo kanasema hivi, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa sio darasani. Sijasema msisome. Nikasema unajua yule mtumishi alisema watu wasisome. Mimi nataka hawa watu wazima wenzangu ambao wanajipa visingizio vya kwamba maisha yamenishinda kwa sababu sijasoma.
Anamlaumu baba yake, tena maskini, anamlaumu marehemu baba yake bila aibu. Unamlaumu marehemu. Marehemu baba hakunipeleka shule. Sasa marehemu afanye kazi gani? Si ni marehemu baba. Bwana asifiwe. Open your mind. Open your eyes. Fungua macho, fungua ufahamu, ona fursa. Angalia fursa. Utajiri upo kwenye fursa, sio kwenye ajira. Bwana asifiwe. Ona fursa za watu, ona vitu, nifanye nini? Angalia fursa, hapa kuna fursa. Dili napo, panataka una dili napo, hapataki. Dili napo mpaka palete hela. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa yale ya nyumbani kwa mama yako. Jumlisha maarifa ya kumcha Mungu, hautabaki maskini. Hautabaki maskini. Kwanza wale ambao unawatamani, magari yao yote ya mkopo. Wale ambao unawatamani uajiriwe kama wao, magari yao yote ya mkopo. Anakuwa analipa by installment. Mshahara ukija wanachinja. Mshahara ukija wanachinja. Unasema mtu amebarikiwa na magari la mkopo, la mkopo, la mkopo. Bwana asifiwe. Ona fursa, tafuta la kwako. Utapata. Niamini, utapata. Mungu hawezi kumwacha anayemtumaini. Nakupa roho kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Roho wa Mungu akiingia ndani ya mtu, anambadilisha mtu, anakuwa mtu mwingine. Roho wa Mungu akiingia ndani yako, hata yule mume wako mwenyewe ataanza kushangaa, mbona kama nilivyomjua sivyo alivyo. Baba Mili akija atashangaa, yule mamili sio, kwa sababu roho imeingia wapi? Ndani yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya wa dada. Haleluya waoaji. Narudia tena kwa jina la Yesu, muoe. Bwana asifiwe. Unajua kwa sababu gani? Mwanaume kabla hujaoa, haujaanza maisha. Wewe jidanganya umeshaanza maisha. Tukija kwako hatuji nyumbani kwako, tunakuja ghetto. Na mimi sitaki kuja ghetto kwako. Mtumishi atutembelee. Siendi ghetto. Mimi kutembelee ghetto. Ghetto linakuwa na mambo mbalimbali. Sasa kashangaa nikapunguza kiwango cha kukuamini bure. Bwana asifiwe. Nikafika pale ghetto, kumbe kuna mdada alivulia pale mlangoni kwako ndala, wala sio wala wewe usitambui. Lakini nikafika pale wakasema nasikia roho ya dhambi. Kumbe hata shangaa Roho Mtakatifu wa uongo akaanza kunisemesha bure. Sio wa ukweli. Roho wa uongo. Maskini hata unaweza sio ana roho ya zinaa. Naona kuna harufu ya dhambi katika nyumba hii, nataka nifanyie deliverance. Na leo mbengo lazima zifunguke. Okay, na kumbe hata hamna dhambi, yule dada alivulia hapo ndani. Au jirani alikwambia nianulie nguo. Jirani wa chumba cha jirani, lakini ungekuwa umeoa wewe, usingeambiwa na jirani nianulie nguo. Unajua unalala mpaka saa 4 kwa sababu hiyo pia. Bwana asifiwe. Jirani nianulie nguo. Umeanua nguo za jirani. Haya, mchungaji amekuja. Kong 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 kong. Nakuta pale vinguo vya jirani viko kwenye kochi. Nasubiri aje umpe. Kwa tunaviangalizia hapo. Alafu maombi ya kuondoka naanza kuomba, Baba, naifunika nyumba yako katika damu yako. Nami nafuta kila aina ya vinyemelezi vya dhambi kwa jina la Yesu. Ambayo maombi ambayo si yako. Vinyemelezi vya nini? Vimenyelezi vyote vya zinaa na vifuta kwa damu ya Yesu. Kwa sababu nimeona nguo za jirani, kumbe sio zako hata, za jirani.
Bwana asifiwe. Nitakuja kukutembelea. Nitakuja kukutembelea juu ukiwa na nyumbani. Nitakuja wapi? Nyumbani. Sasa hivi bado upo ghetto? Siji. Ima anajua tukienda kumtembelea, anaenda kumtembelea kazini kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Roho ya ndoa ikiingia ndani yako, utaona ni vizuri. Nasikia shauku. Unajua kuna mtu asikii shauku kabisa. Asikii kama anatakiwa awe baba. Asikii kama anatakiwa awe mme. Bwana asifiwe. Kujua tu kuunga mboga haimaanishi usioe. Mungu amekufanya ujue kuunga mboga ili siku moja mke wako akiugua umuungie. Sasa ndio ukazane na kubonja bonja. Bwana asifiwe. Uoe upunguze kuonja onja chumvi kwa jina la Yesu. Yaani nazia kabisa upako wa kufungisha ndoa hapa. Lazima tufanye, hata kama hakuna ukumbi, tukifunga hapa matenti ya kutosha. Tukapamba. Tukakodi magari. Beep beep. Beep beep beep. Beep beep. Beep beep beep. Beep. Yakafika pale, haleluya, ukashuka. Wow. Kutoka saloni kupakwa super black. Suti imenyoka. Bibi harusi shera linaburuza vumbi, tunalinyanyua kidogo. Safi. Pigwa picha, tunakula pilau, tunakula wali. Hayo mambo yote yanakuwa ni msisi tunafurahia, lakini wewe furaha yako inakuja baada ya ndoa. Jambo jema kabisa. Bwana asifiwe. Sasa sikiliza. Hatuoi kuzima tamaa. Najua nyinyi hamna tamaa. Nirudie tena kusema. Hatuoi kuzima tamaa. Kwa sababu mimi nimewaambia limetoka madhabahuni, kwa unajua mkienda kuoa mwendi kuoa ili mzime tamaa. Mnaenda kuoa ili muanze familia. Muanzishe ukoo. Muanzishe familia zenu. Muwe na maono, myafanyie kazi kama familia. Muwe na watu wenu. Utajiri wa mtu ni watu wake. Wewe one man army tu. Kuunga mboga wewe, kuingiza viatu umesahau nje wewe, kusonga ugali wewe, kufua nguo wewe, kuosha vyombo wewe, kutafuta hela wewe. Yeah. Kwa haitwe wachacha baba kati baba wambula hamna. Kuangalia movie wewe. Unatakiwa kuna wakati wanakuangalizia yako movie. Wanakuja wanakusimulia, wewe huoni hiyo ni kwamba ni la. Ile movie nakwambia yani Sanjali alishika mshale akafanya moja kwa moja kwa yule mfalme ti. Tukashangaa mfalme amekufa, acha. Sema kweli. Alishakufa. Kwa alishakufa. Hajafa, yuko hai, maigizo. Alishakufa zamani. Sasa hauna muda wa kuangalia movie. Waangalie movie wao waje wakusimulie. La kweli.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Auoi kwa sababu ya tamaa. Ukioa kuzima tamaa, utaenda kutesa binti wa watu. Kama nasikia bado una vita tamaa. Kuna mtu alikuwa anaongea naye Jumapili ile. Kama unasikia bado una vita tamaa, auoi kuzima tamaa. Utaoa yule dada utakaa naye mwezi mmoja, mwezi wa pili, zile tamaa zako zitakucha.
Kumsumbua. Mtesi, namtesa
Atakuwa analia tena akiwa ameokoka.
kila siku.
Namba 2, usioe kutoka barabarani. Kuna mtu mmoja akasema mimi nitaanza kwanza yaani baba nimepata mchumba, leta mchumba hata amjui, hajaokoka, haji kanisani. Haleluya.
Amen.
Mkienda kutuletea wachumba, mtuambie wanasali wapi. Tafadhali, tafadhali.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hao wana wa Israeli wakapigwa na Mungu kwa sababu walienda kuoa kwenye nyumba za wageni, nyumba za Wafilisti. Mtuambie huyu ameokoka, anasali hapa, sawa, ndio nataka kuoa, sawa. Au kwani uvuke mipaka?
Amen.
Humu ndani mote. Kwani sisi kanisa letu ni dogo kiwango hicho?
Angalia. Angalia, je? Ni nani je? Bwana asifiwe.
Amen.
Angaliamo hawa wanajua formula za nyumbani kwenu. Hapo tukianza kunena kwa lugha ni mpaka shetani aanguke.
Amen.
Tumsikie ameanguka kutoka mbinguni ti. Siku ukija kumleta hata kuwa surprised na mazingira.
Amen.
Anajua hapo akianza kunena kwa lugha ni na analiunga. Ila kama hujaona tusikulazimishe. Kama hujaona kutafutia kwenye makanisa mengine utuletee, itakuwa jambo jema pia tuletea mshirika mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutoka kwenye makanisa mengine leta. Alafu mke anafuata mme.
Amen.
Mke anafuata mme, sio mme anafuata mke.
Mume.
Sio kutuaibisha bana, sisi wakulia tuko hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mke anafuata mme. Safi. Nakuja hapa tunawabariki. Nitaomba mpaka nitalia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuoi kuzima.
Tamaa.
Tunaoa kwa sababu ni Mungu anataka. Kama bado una tamaa acha. Bwana tuombe ile pepo la tamaa lichomoke.
Amen.
Uwe huru. Uweze kuishi kama mvulana. Wavulana, haleluya, ambao mjao wote ni wavulana. Sema amina.
Amen.
Sisi ndio tuna haki ya kuitika tukiita wanaume. Haleluya.
Amen.
Nyinyi kama wavulana muishi nini? Kivulana, uweze kuishi kivulana, uzinzi uzinzi uache. Nikwambia mtu mmoja siku juzi nilikuwa naongea neno hivi. Kama unajua unataka kuoa, hakikisha umekuwa mtakatifu. Kwa sababu kwenye ndoa, ndoa ni neno na ni kitu kitakatifu, kinapokea watu watakatifu. Kama unahisi bado una makando kando, acha.
Amen.
Onja onja, acha. Yaani umeenda kwenye duka la soda, mimi nyeusi, naomba mimi nyeusi. Naomba na 7 up. 7 up, 7 up, unakuja sema. Hebu naomba nisie Kanovida kakoje? Kanovida si ni kafupi? Taka mdada ka?
Kafupi.
Huyu mwenye pressure ambaye ukifunga anafanya
Peps.
Pepsi. Sasa yule mkorofi mkorofi yule mwenye nchechete. Nipe huyo. Onja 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 onja. Kila mwanamke unayelala naye uwe na uhakika unachukua roho zake. Utakuja uchukue roho za wachawi. Chukue roho za uchawi. Tunakemea mapepo ya uchawi hapa, kumbe wewe ndo mchawi. Hautumii dawa wala hata hujui dawa. Lakini kuna namna tuna moyo mzuri, unamwambia wewe. Umekosa makanisa kwetu ulikotoka. Mmoja usalia hapo kwenye joto. Kanisa letu tukicheza tuna banana. Uchawi huo. Ndio uchawi sio mpaka madawa. Uchonganishi ni uchawi. Maneno mabaya ni uchawi. Mshikaji anamwambia jirani, kwa makini. Usije ukashangaa umeingia kwenye group la wachawi. Haleluya. Tukaanza kukemea wachawi na wewe tukashangaa na wewe pu. Humo. Unasema mbona mimi sijui dawa? Sijawahi kuroga mtu. Ulichonganisha wewe. Ulivunja ndoa ya wenyewe. Sasa sikiliza, umelala na Mmasai. Alichanjwa chale na Ole Sangai Saiburu. Chale za kila aina. Akampaka masizi ya majivu na kinyesi cha ng'ombe. Akamwambia umelindwa na umezindikwa na mizimu ya Arusha inayokaa kwenye kreta ya Ngorongoro. Ukatoka kalala na Msukuma. Kwao kuna roho za umaskini, kuna roho za kukataliwa. Ukaondoka umechukua umaskini kwa sababu hivi. Mke na mume wataambatana kuwa mwili. Umekuwa mwili mmoja na mwenye roho ya umaskini, taraka, mikosi, baraha. Ukawa mwili mmoja na mwenye roho ya uchawi na mafitina na masengenyo. Ukawa mwili mmoja na mwenye roho za giza, umaskini, alafu unataka utajiriki. Utachelewa sana. Maroho, kila ukitaka kwenda roho zinakuvuta. Nimekwambia mwili haufai. Huu mwili kinachotia uzima ni roho. Bwana asifiwe sana. Kinachong'arisha ni roho, mwili haufai kitu. Mimi nimefunga siku na siku ya ngapi? Bwana asifiwe.
Tunamalizia siku 7 leo, lakini tumemalizia siku 7. Lakini mimi tangu nianze kufunga si tangu lini? Hata kabla nilipoanza hizi nilikuwa nimeanza tangu mwezi wa kwanza nafunga. Kwa sababu natamani roho ya ndani inenepe sana. Kwa sababu najua huduma yangu si hii. Kuna namna Mungu aliniita akanionyesha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo natakiwa yule wa ndani ambaye Mungu alimuona anenepe, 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 yani anone, apendeze, anawili. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe umechukua roho za wapi? Umechukua roho za Singida, ukachukua roho za Kigoma, ukachukua roho za Tabora, ukachukua roho za wapi? Zote umesomba, zote unazo. Za ndani ziko ndani yako. Ukachukua roho za Rorya, ukaenda ukachukua roho za Tabora, ukachukua roho za Mtwara, kuchidachi. Zote zimo ndani yako. Bwana asifiwe. Tamaa ya macho, sio kwa nini nahubiri. Lakini tamaa ya macho na tamaa ya mwili ni adui wa maendeleo ya mwanaume yoyote. Narudia. Tamaa ya macho na tamaa ya mwili. Kama kuna mwanaume ambaye hataki kutoboa, akazane na tamaa. Kazana tu na tamaa. Usihangaike sana. We kazini nienda fanya kazi kwa bidii, lakini uwe na tamaa tu. Haufanikiwi kabisa. Oh. Haleluya. Mama wa mfalme anamwambia mtoto wake kwenye kitabu cha Mithali 31, mwanangu usiwape wanawake nguvu zako, wanamaliza mioyo ya wafalme. Mwanangu ambaye hujaoa, usiwape wanawake nguvu zako, wanamaliza mioyo ya wafalme. Yaani moyo wa mfalme unaanza kumomonyoka, unameguka meguka, unafika mahali umekuwa kasha tu, hauna moyo. Umezoea unazini box, unazini. Hivi unatoka kuzini afu unaenda kutafuta kazi. Tuwe kama utapata hiyo kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Roho ndio itiayo uzima. Kama vile ambavyo mwili pasipo roho umekufa. Bwana asifiwe. Mpenzi, na kuombea ufanikiwe na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ukifanikiwa rohoni, uje utuambie unataka kuoa kabisa. Ukifanikiwa rohoni hivi, zipite sketi za kila aina, usizitamani. Uzione kama dada. Alafu Mungu aje akuoneshe. Mungu hana girlfriend. Mungu hajaletaga boyfriend. Mungu hajaletaga mambo ya boyfriend na girlfriend. Mungu aliweka mke na mume. Ukishamuona mwambie yuko tayari kuwa mke. Sio mpaka mchunguzane sana. Isaka alipata mke bila machunguzi mengi. Akaambiwa aende tu mtoni. Atakayeenda mtoni, atakayempokea mtoni, akapokea na punda zake, akawapa maji yeye na punda zake, huyo ndo mke. Akaenda mtoni, akamkuta Rebeka wa watu. Rebeka hana shida yoyote. Rebeka akasema, punda zako basi nataka maji kunywa. Na wewe unataka maji eh? Aha, huyu ndio mke ambaye Mungu ameniambia. Akaondoka. Hamna vya kukaa tena kwanza kuchunguzana. Ngoja nimchunguze. Ukichunguza chunguza bata, hautakula hiyo bata wewe. Bwana asifiwe. Ukichunguza chunguza sana hiyo bata na uwili. Unataka aliyekamilika, wewe umekamilika. Unavyojiangalia wewe, unavyojiona, umekamilika nini? Kwa mfano, we are not perfect, hatujakamilika. Na huko unatafuta eti mke aliyekamilika, utampata mbinguni. Wakamilifu wote wako wapi? Wanainama, wanainuka, wanacheza na malaika. Wewe endelea kutafuta wakamilifu. Unaoa huyo huyo ambaye Mungu amekuonesha na moyo wako umempenda, alafu mnakuja mnakamilishana ndani mdogo mdogo. Naambia mume wangu usione tafuna kama nyau, tafuna chakula pole pole baba. Bwana asifiwe sana. Mume wangu ukiwa unapiga story, subiri kwanza umeze chakula ndio ufanye nini? Ndio uweze sasa unajua, yaani simba bana, simba, simba. Mnakamilishana ndani. Hautapata aliyekamilika moja kwa moja kabisa. Nenda zunguka dunia, hautapata mkamilifu. Kila mmoja ana kashida. Haleluya. Kila mmoja, wewe subiri sote upate aliyekamilika. Utasubiri sana. Unaweza kumuona hapo kijana mtanashati, kumbe hapendi kuoga. Toka kazini, oga baba, taoga kesho.
Bwana asifiwe. Mnakamilishana ndani mkishaoana. Acha mambo ya kutafuta wakamilifu. Wewe sio malaika. Umekuwa malaika Gabriel. Malaika wenyewe walikuwa wanakutana na wanadamu, wanadamu anasema mimi sijakamilika, anawaambia hamna, hivyo hivyo ambavyo hujakamilika Mungu amekuita. Malaika anakutana na Gideon anamwambia mimi wala sijakamilika, mimi ni mdogo, kwetu maskini, kwetu hatufai, kwetu tunaye. Ah, wewe tulia, hayo mambo sasa kuyasikia, Mungu amesema wewe ni shujaa. Haleluya. Haleluya. Being single is difficult. Unawezaje? Wewe ndio tafute hela afu tena uoshe vyombo. Tafute na tuwashio. Tafute na sugulio cha kung'alishia sufuria. Bwana asifiwe. Sasa Alfred ndo ana kazi. Atafute hela. Atafute subscribers. Atafute comment. Aedit video. Aposti matangazo. Atengeneze clip. Awasiliane na watu wa redioni, atengeneze sauti. Alafu akanunue mafuta ya matano aje akaange dagaa. Uone kama atachoka sana. Aya, afue socks. Atachoka. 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 Akimaliza hapo aambiwe sasa hauwezi kuja kutumika na mtumishi ambaye anaomba, wewe hauombi. Aende kwenye maombi akae apige magoti aanze kuomba. Naona. Hapo akiingia kwenye maombi ni anachoka haraka kweli. Baba katika jina la Yesu, amina. Nashangaa sinzia ameamka tena anaendelea, Baba nakutukuza na kuinua. Amina Baba nakutukuza. Lazima achoke. Wewe unasema naye maskini mpaka saa 8 usiku. Baba na edit video. Nimwambia komaa baba komaa. Uliyataka mwenyewe. Muda kukaanga dagaa ungekuwa una edit. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisikia bado tamaa inawaka, poa. Uwe kwanza mtakatifu. Ndoa inawapokea watakatifu. Ukitaka kuharibu ndoa uliolewa na uliooa, anza dhambi. Unaharibu ndoa asubuhi. Asubuhi. Mwanaume aliyeoa akitaka kuharibu ndoa yake, aanze tu dhambi. Anaharibu ndoa asubuhi. Kwa sababu dhambi itakwambia hivi, simu yako weka password ambayo ni kama flyover. Alafu mpe mtu aifungue. Anaenda fu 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 fu. Long password, try again. Fu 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 fu, try again. Fu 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 fu, try again. Simu closed, wait 30 seconds. Kosei kosei, kwambia simu imefungwa. Subiri dakika 30. Simu ianze na kusubiri. Jaribu tena. Password ngumu. Kwa nini? Humo kuna zina, kuna Mwaju, kuna Teddy, kuna Teonila, kuna Anastasia, kuna nani tena? Jemima, kuna Precious, kuna Jennifer. Bwana asifiwe. Kuna kina Zuchu humo. Sasa mke wako akishika simu, vita inainuka. Simu yangu ya nini lakini? Kila mtu aheshimu simu ya mwenzake. Hii simu ni yangu, ni yangu. Jamani, nimesema hii simu ni yangu. Nipasue uwe na amani. Anakuwa mkali. Siku zote mwenye makosa ni mkali, my friend. Anaipasua, bora aipasue kuliko uisome. Bwana asifiwe. Kwa nini umepasua simu sasa? Nimeona nikutafutia amani kwa sababu wewe uniamini. Simu inatuvunjia ndoa, simu inatukosesha amani. Anajua kukujibu vizuri. Na umeshasikia kuna hizi injili, simu ya mwanamke ni ya mwanamke na simu ya mwanaume ni ya mwanaume. Hakuna mtu kushika simu ya mwenzake. Shetani ameshaweka hiyo ajenda rohoni, ajenda ya michepuko na mpango wa kando. Ipo inatembea. Inakuwa promoted mpaka na wachungaji wanaipromote.
Mchepuko, washirika waendelee kuchepuka. Wewe mshirika usishike simu ya mume wako, acha mume wako achepuke kwa usalama. Unakuta mchungaji kabisa na kitambi chake na tai yake na suti yake, anasema kwa usalama wa ndoa yako usishike simu ya mume wako. Pumbavu kwa jina la Yesu. Shindwa na ulegee. Mtu akawa mwili mmoja, simu akaiogopa. Kwani mwili mmoja maana gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Wameentertain dhambi. Wameentertain dhambi. Haleluya. Usientertain dhambi kama unataka ndoa iwe hai. Ndoa ni ya watu watakatifu. Ukiweka tu dhambi kwenye ndoa, ndoa inakufa. Kuna watu wengi wapo duniani hawana ndoa, ni mke na mume, mtu mume na mtu mke, wanafanya kazi ya kuzaa na kulea. Hakuna ndoa, hakuna upendo. Kwa sababu kuna mmoja alileta nyambizi. Nyambizi ya ndoa ni dhambi. Alileta upupu ukaanza kuwawasha. Upupu kwenye ndoa ni dhambi. Dhambi. Epuka dhambi, kuwa na moyo wa ibada, kuwa na roho ya ibada. Maandiko yanasema hivi, mtu kabla hajaoa na kabla hajaolewa anafanya kazi kumpendezea Mungu wake. Lakini ukishaoa na ukaolewa, Wakorintho Paulo alisema hivyo, unafanya kazi kumpendeza nani? Mmeo, na kumpendeza nani? Mkeo. Lakini sasa hivi hujaoa, mpendeze nani? Mungu, kwa ibada, kwa maombi, kwa kujitoa. Mpendeze Mungu sana. Mungu mwenyewe akiona wewe anataka kupewa mke, anasema wewe ana qualify kuwa mume. Ana qualify. Kuwa mume wa mtu sio mpaka uwe na magorofa. Kuna watu wana magorofa na hawana ndoa. Kuna watu wana magari na hawana ndoa. Kuna watu wana mishahara na hawana wake, ni mabachela. Kuna mtu mmoja anaitwa Msimbe Sugu. Unasikia jina? Msimbe Sugu. Anazeeka kila siku. Umri unaenda, aoi Msimbe Sugu. Siku uje uugue ndani sasa. Tunasema jamaa alikuwa nje mzima tu. Kumbe umebanwa kwikwi. Ukakosa mtu wa kupiga piga mgongo. Na kukupa maji. Ukafa, nani atakwambia huni? Bwana asifiwe. Mimi nakwambia kwa usalama oa. Nimekupa roho kwa jina la Yesu. Sio kwani roho wa Mungu amesisitiza hili sana. Lakini upako wa kufungisha ndoa usije ukaisha. Nina upako na nina moto wa kufungisha ndoa. Watu wa na vibali na Bwana asifiwe. Haleluya. Nilijua nitamaliza mapema sana. Lakini Mungu Roho Mtakatifu alikuwa anataka asisitize. Na mimi nakusisitiza kwa jina la Yesu. Na ninaachilia Roho wa Mungu aingie ndani yako. Aliyeingia ndani ya Samueli aingie ndani yako. Aliyeingia ndani ya Sauli aingie ndani yako. Aliyeingia ndani ya Paulo aingie ndani yako. Roho ya ufanisi, roho ya ustadi. Bwana asifiwe. Nataka mfano wa mwisho wakati namalizia. Wakati Musa anakuja kujenga hema la kukutania na nguo za wachungaji, nguo za makuhani, hema la kukutania na vyombo vya madhabahu, Mungu alimwambia hivi, nimechagua watu, hao watu nitawawekea roho ndani yao. Roho itawaelekeza ufundi na ustadi katika kutengeneza nguo za watumishi, na katika kutengeneza vyombo vya madhabahu, katika kujenga hekalu. Maana yake hapo hawajengi kwa akili, wanajenga kwa roho. Mungu akupe roho kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana. Kila mtu. Mfalme, wewe ni Bwana Mfalme,